Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba ameonekana kutofurahishwa na baadhi ya watumishi na wafanyakazi wa mgodi wa GGM wanaosimamia CSR katika halmashauri mbili ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Geita na halmashauri ya mji wa Geita. Akizungumza katika kikao kilichochukua muda wa zaidi ya masaa 7, lengo likiwa ni kujadili na kujua nini changamoto inayopelekea miradi mingi ya CSR kutokamilika kwa wakati, huku akiagiza wasimamizi kutoka mgodi huo kujitathmini kulingana na miradi ya toka mwaka 2018 mpaka 2021 kutokukamilika.
Changamoto ya kwanza ambayo nimeiona kubwa ni baadhi ya wenzetu walioko ndani ya GGM wapo kwenye comfort zone. Wamepewa majukumu ya kusimamia ili vitu viende, lakini wapo kwenye comfort zone. Yaani hawajali yaende sawa, yasiende sawa. Mwisho wa siku tunaweza kujikuta tunarumbana, lakini kuna watu wamepewa majukumu ya kusimamia kwenye sections zao, hawatimizi wajibu wao. Sasa ndio maana nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, nikopesheni imani. Mimi ni muumini wa kutumia staili tofauti tofauti. Kuna staili ya kwanza ambayo nitaanza nayo, nikiona nayo haizai matunda kabla ya kuwaita hapa kwa aibu mbele ya bosi wangu wa chama kusema nimeshindwa, nitakuja na staili ya pili ambayo itaitwa kilio cha ardhi yenye madini. Mmeona hizi digital presentation ni maelekezo niliyokuwa nimeyatoa kwa halmashauri. Sasa nitaamua kuwa na media tour kwenye vyombo vikubwa vya habari Dar es Salaam kuzungumzia machozi ya wananchi wa Geita na madini yao dhidi ya miradi ya CSR. Huku nikiwa na hizi videos. Lengo ni nini? Kuwatoa watu fulani kwenye comfort zone. Na statement ameizungumza sana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, muinoti vizuri kwamba GGM kama GGM haina shida, wawekezaji hawana shida, na kweli huo ndio msimamo wa serikali. Lakini kuna watu wamepewa majukumu pale, hawataki kuyatimiza vizuri yale majukumu, lakini wana amani kwa sababu yawezekana kwenye ile hierarchy kuna sehemu watu hawajui uhalisia wa haya matatizo yanayoendelea huku nje. Yawezekana top management inaona kwamba things are going good. Na ndio maana nimewashirikisha kwamba kwa kweli nilifikiria mwanzo. Leo ilikuwa nataka tukusanyike tu hapa niseme kwa kweli kikao hiki sitakifanya bila president pamoja na MD wa GGM. Alafu baada ya hapo nchi ijue kabisa kupitia vyombo vya habari kwamba kikao cha CSR hakijafanyika kwa sababu hakuna president pamoja na MD. Yaani msidhani kwamba tupo kwenye hili dubwana hatuna staili ya kujikaribishia nyuki. Kama tunadhani ni muhimu kupata asali na nyuki wamejaa kwenye mzinga hawataki kutoka, moja ya staili ni kuweza kujipulizia manukato yanayonukia ili nyuki watoke kwenye mzinga wamfuate mwenye manukato yanayonukia. Baada ya hapo mzinga uwe wazi, wenzetu waweze kumimina asali. Kupitia kikao hiki msituruhusu tukatumia staili tofauti tofauti, msituruhusu. Mimi niwaambie mwanasheria na meneja wa mahusiano, mna watu huko ndani mmewapa majukumu, they don't care. Na yawezekana wanaona kwamba yani wao tayari wanaijua GGM, wanaijua Geita na hakuna mtu wa kuwafanya chochote na kusema chochote. Hapo ndo pale inapoingia point ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama, ni kwenda kuwachokonoa top management waone kwamba hawa watu hawatufai, ni shida, wanaharibu image ya taasisi, ili wapoteze kazi, waondoke kwenye comfort zone. Hivi mnadhani kwa nini vitu havimove? Ni sababu hiyo kubwa tu ya kwanza. Na mtu yuko pale ameajiriwa, anapata mshahara wake vizuri. Yaani lazima tu huu mwangu yuko na sehemu unakwenda haufiki vizuri. Yaani kuna watu wana uhakika sana na ajira zao kule ndani, hawaoni umuhimu wa kuhangaika na shida ambazo tunahangaika nazo huku nje. Sasa moja ya kitu ambacho nitapambana nacho ni kuchokonoa chokonoa hayo ili watu watoke kwenye comfort zone.
Mtu akiingia kwenye historia kwamba aliwahi kufukuzwa kazi kule ndani kwa sababu ya kelele za CSR, nadhani mtu atakayekuwa ameenda kuchukua kiti atakuwa very serious. Ninaagiza badilikeni GGM, wale mliopewa nafasi. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia mfumo ule niliokuwa naenda nao, ehe, wewe kitu kiko wapi? Lazima unaona hii viongozi huku wa GGM wanahitaji kupata information kutoka kwa watu wao wa chini kule. Lakini nawaangalia watu wao wa chini, utayari wao wa kureact, namna wanavyofanya kazi na nini. Wengine kama kina Msaki unawaona kabisa yani ni ujeuri jeuri tu. Sasa hapana. You have to twist your mindset, brothers. You have to twist your mindset. Badilikeni.
Nao baadhi ya viongozi kutoka mgodi wa GGM akiwemo mwanasheria wa mgodi huo wameahidi kushirikiana na serikali katika kutafuta suluhu ya kukamilisha miradi hiyo.
GGM tuna majukumu yetu, halmashauri zote mbili na majukumu yao. Kwa lazima tukutane na tuhakikishe na ikamilishe kwa pamoja. Tukinyosheana vidole tuendelea hivi hivi kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo niombe cha kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mwenyekiti wa kikao hichi, uiwishe ile kamati ili iweze kufanya kazi, kwa sababu natumai kama itafanya kazi itakuwa inasimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa ile kanuni ya CSR. Kwa hiyo sisi kama kampuni ni wajumbe na sio katibu wala sio mwenyekiti wa kile kikao, lakini ni wajumbe wa kile kikao. Kwa hiyo nafikiri hatuna mamlaka ya kukiitisha kisheria. Kwa hiyo naomba kwa mwongozo wako tusaidie kiweze kufanyika. Cha pili ni kuombe pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa wakandarasi wameeleza vizuri na wamejitetea, lakini na wenyewe ni changamoto sana. Mimi ingekuwa ni mamlaka yangu, wallahi vile ningebaki na mmoja tu hapa ndani, kwa vile sihusiki kwenye manunuzi, lakini wengi ningeshawatimua. Kuna watu walipewa kazi tangu mwezi wa 7 na walikuwa wakamilishe mwezi wa 11, lakini hadi leo hii hajakamilisha. Kuna lile soko la Katoro, mwenge ulipita mwezi wa 8, tumempa mkandarasi Amina pale. Tangu lini mkurugenzi?
Tangu mwezi wa 8 ule ule baada ya kumaliza mwenge tu tulimpa na tukakubaliana mwezi mmoja na nusu.
Hadi leo kuna nini?
Hakuna kitu.
Kuna vifusi,
Subiri, kuna unaona.
kuna vifusi tu vime.
Kwa hiyo ni mifano naitoa michache. Kwa hiyo sio kwamba hawa ni wasafi sana, hawa ni malaika, wana matatizo makubwa. Na changamoto yao ya kwanza ni cash flow, hawana mitaji ya kutosha, japo hawataki kukiri, lakini vile vile inapokuja kwenye upande wa technical bado kuna udhaifu. Ameeleza hapa mkurugenzi, unapewa jengo unalijenga hadi unakamilisha, mfumo wa maji unajua kabisa hii zahanati lazima itatumia maji, lakini unaendelea tu. Hii zahanati inatumia umeme, lakini unaendelea tu. Kwa mimi nachokuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe tuandae ziara, tupite tutembelee miradi na hiyo commitment yao ya tarehe watakazomaliza.
Kwa CSR zile zamani zinafanyika, tunakuja kufanya mabadiliko haya. Ndio maana nilizungumza kile ambacho tukuja kuwiana kabisa na alichokizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti kutokana na uzoefu. Naona tutatoka. Kwa nini tutatoka? Ni kwa sababu ukiangalia maswali nilikuwa nazungumza, nilikuwa nauliza ni basic na anahitaji majibu basic, yanakuwa kuondoa kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Unauliza kwa mfano, anasema mchoro hamna. Umesema mchoro utautoa lini? Amesema kesho. Na sisi tukipata mchoro kama Gilbert alivyosema tutaupeleka. Na ukiangalia sisi huwa mara nyingi hatucheleweshi vitu kama inavyo tunapokuwa na correspondence ambazo ziko timamu. La pili ni muondoe wasiwasi kwa mwenyekiti wa halmashauri na ndugu yangu DSO. Mimi na Gilbert kama miezi miwili iliyopita tumetumia nguvu sana kuhakikisha mambo haya yanafanyika ipasavyo. Jana asubuhi Jana asubuhi tulikuwa tunatoka, tulikuwa tunajua kikao hiki kipo, tulimpigia meneja wetu wa miradi wa infrastructure na watu wa manunuzi, tukiwa tunafuatilia kama unavyouliza kwenye miradi hii inasemekana swala hili liko kwako, hebu tueleze kwa nini hiki kimekaa muda mrefu. Tukapata majibu, si ndio Juma? Tukapata majibu sahihi kabisa tena ya kisayansi. Na jana jioni MD wetu umemwona leo, amekutana na ninyi wote. Tulizungumza hili swala kwa kina na maswali yake yalikuwa kama hayo. Alikuwa anatuuliza mnataka nini ili matatizo haya yaondoke? Kwa sababu anasema hata yeye haelewi kwa nini mnakuwa na miradi ambayo inachelewa kwa muda mrefu. Lakini nitaka tu nikupongeze kwa sababu umeweza kutuonyesha kwa njia rahisi sana matatizo yako wapi. Tunajua kwa mfano upande wa GGM tumelalamikiwa kwamba tunachelewesha vifaa, hilo ni swala tunaenda kulifanyia kazi, sivyo? Wenzetu wa halmashauri mmepata malalamiko yenu, kwa lazima twende tukafanye kazi pamoja. Na leo asubuhi mwenyekiti, wakati ulipotuambia twende tuwatafute wakandarasi, zile shida zote zilizotokea tayari MD ameshakuwa brief kwamba wakandarasi wetu wamechelewa kwenye kikao na huko hali si shwari, tumemweleza. Kwa hatucheleweshi kufikisha taarifa na mambo haya yatafanyiwa kazi.
Barnabas Mapande ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Geita, amekiri kuhudhunishwa na hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na mgodi huo katika kukamilisha miradi ya CSR, huku akimtaka mkuu wa wilaya kusimama kidete na viongozi hao.
Mimi nimekuwepo kabla ya sheria ya 2017. Nimekuwepo wakati GGM wanajenga ile Nyankumbu Girls. Kwa tulitoka kule tukaamua kuja huku tukiona kuna unafuu. Sasa naona kama vile kuna changamoto, sasa tunarudi kwenye nini? Kwenye wakandarasi. Sasa tusirudi kwenye wakandarasi, tukarudi kwenye gharama kubwa ambazo hazielezeki. Yaani masikioni mwa watu wakisikia Mheshimiwa DC nini? Bilioni 15 point, kulikuwa na hospitali ngapi za wilaya pale? Jengo hili lenyewe lote ile haijafikia hata bilioni 3. Hili jengo hili sidhani kama limefika bilioni 3. Kwa hiyo na wenzetu wakandarasi sasa mnapotenda mnazungumza nini na mwenyekiti sasa sijajua mwenyekiti ana meno, mwenyekiti wa kamati hii inawezekana mwenyekiti wa kamati anakaa tu kupitisha miradi, lakini meno ya kwamba huu mradi unatakiwa wa kiasi fulani hana. Tunakaa hapa jamani, ndio kupanga bei kule zinakuwa za hatari kweli. Unakuta tofali ambayo sisi tunanunua kwa shilingi 1800, 1900, kule unanunua tofali shilingi 2500, unashangaa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi naamini kama nilivyosema mwanzo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuamini wewe kuja hapa, kuna vitu amekuleta kwa ajili ya hivyo na tumeviona, vingine tunaviona, lakini leo tumeendelea kuona. Sijawahi kukaa kikao cha hivi mimi. Kwa hiyo kikao ni cha maana sana. Mimi naamini yale ambayo tumeyajadili hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yakienda kweli kila mmoja akachukulia kwa uzito wake, tunatoka hapa